Fungu la kwanza mstari wa 13. Na tusome. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
Endelea 14.
14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, na hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunaongea kuhusu wakati wenye Biblia inasema vizuri, kusoma hapo juu. Inasema vizuri kutoka hapo juu. Ni wakati wa mtumishi wa Mungu Zakaria. Biblia inasema wakati wa kitambo watu kuingia kwa madhabahu walikuwanga wanakaa chini, wanapiga kura, mwenye ataangukiwa hiyo ndiye alikuwanga anaingia kwa madhabahu. Na wakati hii iliangukia Zakaria. Na Biblia inasema vizuri bibi yake Elizabeth hakuanga na mtoto. Lakini hata kama hakuanga na mtoto, hiyo haikumzuia yeye kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na yeye alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa anajiamini kweli, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini yeye mwenyewe hakuwa anaangalia mambo yenye inamfuata iko nyuma yake, inaweza mzuia asitumikie Mungu. Bwana asifiwe. Wakati wenye tuko tunapatana na matatizo mingi, lakini hiyo hiyo inatukatia tamaa ya kutumikia Mungu. Saa zingine mtu anasimamisha kisababu ya kukosa kutumikia Mungu, lakini Zakaria hakuanga hivyo. Yeye hakuwa anaangalia ati bibi yake anaitwa majina gani huko nje. Hiyo haikuwa shida yake. Yeye alikuwa anajua mimi nitumikie Mungu, anipee mtoto asinipee mtoto, mimi nitamtumikia Mungu. Na wakati wenye walikaa chini wakapiga kura, na yeye mwenyewe akaambia ni ataingia huko kwa hekaluni, yeye aliingia huko. Lakini Biblia inasema vizuri, wakati wenye aliingia kwa hekalu na alikuwa peke yake, Biblia inasemanga walikuwa wanafungwa mnyororo kwa mguu, ndio akianguka huko chini hakuna mtu mwenye angeingia hapo, afurutwe nje. Lakini yeye alikuwa na ujasiri akiingia kwa madhabahu, akijua Mungu mwenye anatumikia hawezi mwaibisha. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema yeye mwenyewe alikuwa mtakatifu mpaka Mungu alikuwa anamtolea ushuhuda. Kwa hivyo wakati wenye aliingia huko, yeye hakuangalia nyuma, yeye aliingia huko wakapatana na Mungu huko. Na wakati wenye aliingia huko, hapo ndipo Biblia inasema malaika wa Mungu akamtokea, akamwambia maombi yako Mungu ameyasikia, na kuanzia leo ukitoka hapo bibi yako Elizabeth atapata mtoto wa kijana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema huyo mtoto mimi ndio nitamjaza nguvu na Roho Mtakatifu. Kila mtu atakuwa anasikia jina Yohana anamuinamia. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo mimi na wewe tunaangalia nyuma? Unasikia mimi nimekata tamaa, sitaki kutumikia Mungu. Tuko na mambo mingi sana tunasimamisha mbele ya Mungu. Asubuhi tulipewa neno hapa ya Mungu, tukaambiwa tuwe watu wa kuomba na tukue watu wa imani. Juu kama ya Zakaria hakuanga na imani, sijui kama wangepatana na Mungu. Hata angetokezewa ambiwa atapata mtoto, lakini yeye alikuwa muombezi na alikuanga na imani. Na ndipo pastor aliendelea na Bena kutuelezea. Yeye siku moja alinenea gas. Haikuwa gas na akapika nao miezi 3.
Wakati wenye alikuwa anahubiri hapa, mimi nilijiita kama mkutano kwangu. Nikaona kuna wakati 2017 nilipatana na matatizo na nikasikia imenifinya na imenisukumia kona. Nikaona kweli mimi hata kama natumikia Mungu kweli mimi Mungu hakuwa ananijua. Nikaanza kuteteza Mungu. Na nikasema ai, mimi Mungu nataka hata wewe ukuje mimi ukae hapa na mimi nikae hapa. Mimi hiyo kitu nilikuwa nazoea sana kitambo. Akuja akae hapa. Ni kweli hata mimi hiyo siku nilikuwa na huzuni na machozi mingi sana. Juu nilikuwa nimefinywa, nimefinywa, nimefinywa.
Nafunga kuomba, saa zile nimefungua, chenye inanifinya ndio inaendelea kuwa kubwa, inanifinya mpaka nauliza, kwani mimi Mungu kweli unanijua? Na hiyo usiku nikaamka kitu masaa ya saa 6 ikiwa imebakia. Si tunaambia hapo ndio malaika wa Mungu anatembeleanga mtu. Nikaambia Mungu, sasa nimekuomba ukuje ukalie hapa. Na mimi nikalia hapa. Nilikuwa nakaa kanyumba kadogo sana. Sasa nikamwambia mimi nitakalia kwa kitanda na yeye akuja akalia kiti yenye nilikuwa nimeweka kando. Nikakaa hapo nikangoja Mungu akuje, mimi sikumuona. Sasa nikasema wacha nizime stima na mimi nilale. Nikapanda kwa kitanda. Saa zile kausingizi kalikuja kunishika vizuri. Nilisikia nimegonga gongwa. Nikaambiwa Elizabeth amka. Nimesema unataka tuongee nawe, lakini nilistuka saa hiyo nikiamka tu hivi nilipata mwangaza imejaa kwangu kwa nyumba. Nikastuka na mwangaza ikaisha. Kuanzia hapo mimi nikasikia we, sitarudi tena kuambia Mungu akuje. Juu nilikuwa nafikiria sasa mimi nikimwambia akuje atakuja kama venye naona Okero akija niambie yeye nimekuja. Hapana, haikuangi hivyo. Kwa hivyo saa zile wewe unaomba, huwa unaamini ati chochote mimi naombea hii kitu itatimia. Juu tukikosa imani hapo ndio tutarudianga nyuma. Unasahau ni nini ulikuwa unaomba. Hata kama umeomba unaona kama Mungu amekawia na Mungu atakuja kunitimizia ahadi. Bwana asifiwe. Lakini Zakaria, Biblia inasema vizuri, yeye alikuwa na ujasiri na akaingia na Mungu akakuja akamuondolea majina yote yenye bibi yake alikuanga anaitwa, utasa ikafika mwisho na wakapata mtoto wa kijana. Na hakupata kijana tu hivyo, alipata kijana, Biblia inasema alijazwa roho wa Mungu. Sisi tukisoma vizuri Biblia tunasikiaga Yohana ni yeye alibatiza Yesu, si ndio? Juu alikuwa mtoto wa agano la Mungu. Kwa hivyo wewe tukae na agano hiyo ya Mungu. Chenye wewe unaomba, kaa na agano. Kweli mimi Mungu naomba leo sina kazi. Watoto wangu wako sioni wakikaa vizuri, lakini mimi niko na imani ndani yangu. Kesho yake Mungu atakuja na atanitendea. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikaa hapa nikakuwa na machozi mingi. Naomba nalia juu nilikuwa nasikia ninafinywa juu ya msichana wangu ule first born. Nilikuwa nalilia Mungu na venye nalia nikimpigia simu ananiambia bado mama, venye mimi nilikuwa natarajia ikuanga imefikiana. Lakini hiyo kitu haikunikata tamaa ya kukosa kukuja fellowship. Unajua kuna watu wengine hakuna kitu wanafanyanga Wednesday. Wanakuanga tu wamekaa tu kwa nyumba. Wao juu sasa yeye anaona yeye amefika mwisho, juu yeye hana kazi na ako na miguu. Una kazi na uko na miguu, na kwenye unakaa si mbali, unaweza tembea miguu na ukuje hapa ulilie Mungu na Mungu asikie kilio yako. Labda hiyo siku ya Wednesday hiyo mashida zako zitaisha, lakini ukilala kwa nyumba zimekataa, yani umeona kama Mungu umemweka kando. Bwana asifiwe. Tusiwe hivyo, tuwe watu wa kujitia nguvu, na Mungu atakuja atubadilishie jina. Hiyo majina yenye wewe unaisikia watu wakikuita, hiyo sio shida yako. Wewe angalia mbele, unaenda wapi? Mungu mwenye amekuita amekuitia nini? Tuache kujiuliza. Juu mimi nimekaa hapa, kuna kitu mimi naombanga Mungu na bado Mungu mimi hajanitimizia. Naweza kaa chini niseme sitatumikia Mungu juu mimi Mungu hujanitimizia. Si nifanye niendelee na mbele na kutumikia Mungu. Ikifika hapo mbele labda itakuwa mzuri. Labda itakuwa mzuri, lakini nikiangalia nyuma na nisikia tu nimefinywa. Juu nasikia watu wananiambia haifai kuwa hivyo, hufai kukaa hivyo, hufai hii kitu haifai kukufinya hivyo. Mimi siangaliangi hivyo. Mimi najua Mungu mwenye natumikia na ninajua Mungu ananitendeaga aje. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja sikuanga na mtoto, nilikuanga napata mimba zinatoka na nikapata mimba mbili zikitoka. Na wakati zenye zilitoka, mzee wangu aliniambia mimi niko na imani na wewe, ati wewe ni wewe utakuwa mama wa watoto wangu. Bwana asifiwe. Juu mimi ilifika pahali nikamwambia kulingana venye iko, mimi siwezi kaa hapa nipate mimba ya tatu ikitoka na hiyo uchungu yenye nasikia, na mimi ni msichana mdogo, acha niende kwetu. Yeye akaniambia mimi siwezi kukuachilia, na mimi imani yenye niko nayo hakuna bibi mwingine mimi nitaoa. Wewe tu ndio utaniletea watoto huko. Na nilimwambia mzee wangu alikuanga amezaliwa peke yake. Sasa watu na huko kwa barabara walikuwa wanamwambia unaweza zaliwa aje peke yako na huyu mwanamke hawezi kukuzalia watoto. Na yeye alikuwa anawaambia huyo mwenye mnasema hawezi nizalia, huyo atanizalia watoto na hakuna bibi mwingine mimi nitaoa. Kwanza mama mwingine alikuanga rafiki yangu, akakuja akamuita kwake wakiwa na mzee na wakamkalisha chini, wakamwambia hamwezi kaa miaka 4 bila mtoto. Unaangalia unaenda wapi? Si unaona huyu mwanamke anakutupia wakati tu.
Kuja nikupeleke kwa sister yangu ako na watoto wawili, ukuje umuoe, akuwe bibi yako na aendelee na kukuzalia watoto. Na akamchukua akampeleka mpaka huko kwetu Nyeri, kijiji inaitwa Dimaini. Wakaenda huko akapatana na huyo msichana. Mimi tu niko nyumbani na mimi hakuna kitu yenye najua. Lakini na mimi wakati hiyo nilikuwanga na uchungu. Kuna mama alikuwanga mzee, alikuwanga na kitu miaka 8. Huyo mama tulikuwanga tunashiriki na yeye. Akakuja akaniambia, Kasichana, nikikuangalia tu hivi, naangalia uko na nyota kubwa sana ndani yako, lakini wewe hujijui. Kila siku uwe unakuja saa 9 ya mchana. Unakuja tunaongea neno la Mungu, alafu tunaomba. Tukiwa hapo kuomba na kunifunza mambo ya Biblia na nini na nini. Sasa hapo ndipo nilianza kusikia kweli hata mimi niko na kitu ndani yangu. Na akaniambia ukiomba, tutakuwa tunaomba chochote inasimama katikati yako usipate mtoto, tunaiondoa. Lakini bado mimi si ni kasichana. Sasa nilikuwa naona kama huyu mama ananichokeza haki. Lakini mama alikuwa amenibebea nini? Amenibebea imani. Sasa mzee saa zile alienda akapata na msichana na akarudi akakuja. Hakuniambia kitu. Mimi nikakaa tu. Siku moja nikaamka kitu masaa ya saa 9. Nikavaa nguo vizuri kama mtu mwenye anaenda safari na nikafunga kitambaa. Nikapiga magoti. Kuna pahali nilikuwanga naombea. Wakati hiyo nikiwa nimepiga magoti ndipo nilisikia sauti ya Mungu. Akaniambia mimi ndiye Mungu na nitakubariki na watoto. Na mimi nikaamka nikiwa na uoga mwingi sana. Sikuomba tena na nikaacha na nikaacha. Sikuwa naamka tena kuomba saa 9. Sasa mzee yeye ajui na mimi sikumwambia sauti yenye nilisikia, mimi nikanyamaza tu. Anti yangu akakuja akasema mimi hataki nikae kwa hiyo boma. Juu ni kama hiyo boma iko na laana, anichukue tuende na yeye. Lakini mzee na anti yangu akanibeba na tukaenda kwetu. Mzee wangu akakuja akaambia mama yangu, kama umebeba huyu mke wangu, hata mimi nitakuwa kijana wako, huku sitoki, tutakuwa tunakaa huku. Na ni kweli tulikaa wiki moja. Kama yeye atoki. Na mamangu anakuja anamwambia, baba rudi kwa watu wenu, niachie mtoto wangu. Na saa hiyo mimi nikatafutiwa kazi. Sasa nilikuwa harakati ya kuchukua passport niende kazi nje. Akasema kama anaenda tunaenda na yeye. Mamangu akakaa akaona kweli huyu ni mjinga. Akatwambia tokeni muende na msirudi wapi. Juu yeye alikuwa na imani, alikuwa ananiambia juu mzee wangu alikuwa anatumiwa sana na Mungu. Alikuwa na imani, alikuwa ananiambia mimi najua hakuna bibi mwingine nitaoa. Sasa mimi saa zile tulirudi tukiwa kwa barabara ndio aliniambia mimi kuna pahali nilikuwa nimepelekwa Nyeri na nikatafutiwa msichana na msichana ako na watoto wawili. Na mimi nikamuuliza kwa nini hukumuoa? Akaniambia hapana, juu nakaanga na kuambianga mimi hata kama unanionanga kama mimi siombangi, mimi naombanga. Ananiambianga Mungu niko na imani na wewe. Ati utanizalia watoto. Utanizalia watoto. Saa zile tulirudi church yenye nilikuanga naenda kulikuanga na crusade. JJ wakati huo alikuanga kijana. Alikuanga na roho mzuri sana wa Mungu. Sisemi hata saa hii hana, lakini saa hiyo alikuanga mzuri sana. Mimi saa zile tulienda pale, aliniita na majina yangu tatu. Kwanza aliniita na majina ya mzee. Akaniita mara ngapi? Mimi nilikuwa huko kwa barabara nimekaa. Mzee wangu akakuja pia akaniambia hapana. Hiyo jina inaitana hakuna mtu mwenye ametokea na ninaona kama ni wewe. Akamwambia sio mimi. Sasa hata niko na uoga nitatokea mbele ya watu niseme nini? Akaniambia nilikwambianga aje, mimi niko na imani na wewe. Ati utapata watoto, utanizalia watoto. Tukaenda siku ya pili. Nikaitwa tena, sikutokea. Tukienda huko akaniambia kesho kama hutatokea huku kwangu utakaa. Utaenda. Juu sasa nitaona ni wewe hutaki kunizalia nini? Kunizalia watoto. Sasa siku ya tatu mimi nilikuwa na uoga kusikose kuitano. Sasa siku ya tatu tukifika huko huko nikaitwa, nikatokea. Akaniambia unaona tuko mwezi wa 4. Tukifika mwezi wa 4 next year utakuwa unanyonyesha mtoto. Na Mungu atakubariki na watoto wawili. Na ni kweli niko na watatu. Niko na watatu.
Amen.
Niko na wangapi?
Mmoja wakuje draw.
Niko na watatu. Na kwa hiyo mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Juu mimi hata kama nilikuwa nafifia, mzee wangu hakufifi, yeye alikuwa na imani na alikuwa yeye mwenyewe anaomba Mungu. Anajua mimi nitamzalia mtoto. Kama hata Elizabeth labda saa hiyo hata yeye alikuwa anakaa kama mimi. Alikuwa anaona hapa hakuna kitu yenye itatendeka. Na Biblia inasema kwanza yeye alikuwa amezeeka.
Amezeeka.
Yeye alikuwa amezeeka. Unaweza kaa hapo uone miaka imesonga, nimefikisha miaka 30, nimefikisha 35, chenye naombea haitimii. Uone kama Mungu hawezi kuja. Mungu angaliangi miaka.
Yeah.
Mungu wetu haangaliangi miaka. Akikuja kukubadilishia jina, haangaliangi miaka. Hata haangaliangi umeenda safari ngapi. Hata haangaliangi umepitia jangwa inakaa aje. Mungu anakujanga. Bora tukue na imani na tuwe watu waombezi. Juu sioni kama unaweza kaa dea ati Mungu akuje. Lazima ukikaa unabishabisha. Si Biblia inasema tuombe na tutapewa. Kama uombi unaweza pata chenye tunaombanga. Hiyo ndio kitu yenye Mungu anatupea. Anatupea juu tunaambiwa kwa midomo yetu iko na nguvu. Ukinena kitu kinatendeka na Mungu anafuata maneno ya Mungu. Na sisi ndio tunaambiwa ukilaani, tuseme mzazi amenilaani, hiyo kitu imetoka kwa mdomo ya mzazi. Na kwa nini nafikiana? Juu ni maneno imetoka ndani ya mzazi. Kwa hivyo midomo yetu iko na nguvu, iko na nguvu. Mimi nakaanga nasemanga hapa, natoro wangu unabii nitapata gari. Naambianga Mungu hiyo gari naipokea. Na ninajuanga siku moja nitapata hiyo gari. Nitapata hiyo gari. Mimi niko na imani. Chochote yenye naambiwangu hapa, mimi niko na imani ati nitaipa. Hata kama nitaipata, lakini naambianga Mungu nisipate nikiwa mzee. Nipate saa hii niko na nguvu ya kuendesha hiyo gari. Kama kuna kitu yenye Mungu ameniwekea, si anipe saa hii niko hivi. Kama mgongo haijainama. Lakini Mungu alikuja kufurahisha Zakaria na akafurahisha Elizabeth, akamuondolea aibu, akampea mtoto wa kijana, na akakuwa mtoto mwenye msimamo, mwenye alikuwa na nguvu mingi za Mungu. Kila mtu alikuwanga anamuona anasema kweli Mungu alikumbuka nyumba ya Zakaria. Wacha tuone neno katika Mambo ya Nyakati
Kwanza wa pili.
wa pili, ni wa kwanza 4:9.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia huyo aliyoyaomba. Naye Kalebu ndugu.
Bwana asifiwe. Biblia inasema aje? Ati kuna kijana alikuwa anaitwa Jabezi. Jabezi, na mama yake alimzaa akamuita hiyo jina. Lakini hiyo jina ni shida. Na jina ingine Jabezi ni shida. Kwa hivyo hata kama saa zingine tukiangalia majina kwa Biblia, kuna majina yenye hatufai kuita watoto. Juu saa hii nikiita mtoto wangu Jabezi, si nimemwekelea mashida. Biblia inasema alikuwa anaitwa Jabezi, na Jabezi na jina ingine ni kusema huyo ni mashi. Lakini wakati wenye Jabezi mamake alimuita hivyo, Biblia inasema vizuri, alimuita hivyo juu anasema alimzaa na njia ya uchungu. Akasikia uchungu sana mpaka akampatia jina Jabezi. Lakini saa zile yeye alikuwa anakuwa akiwa mkubwa, anaenda akielewa hii maneno, yeye mwenyewe akalilia Mungu wake, akamwambia Mungu, nimekuomba unibadilishie hiyo jina, nibadilishie hii jina na uniondolee shida yenye niko nayo. At least na mipaka yangu uipanue, niwe mtu mbariki, niwe mtu mbarikiwa. Na Biblia inasema si Mungu alifanya hivyo, akambadilishia jina na akampanulia mipaka na akawa mtu amebariki, mtu amebarikiwa.
Juu Mungu anakuja wakati mwingine kutubadilishia maisha yenye tunakaa. Usijiangalie ujidharau maisha yenye unakaa. Saa hii tunajiangalia hata kwa church. Saa hii venye tuko na pahali kwenye tuko, tunalilia Mungu wetu atupanue. Last year atupee kiwanja tujenge kanisa kuu. Kanisa kubwa. Labda kuna watu wenye wanapitianga hapa na magari, na waangalia tu na waona wanachungulia. Wanashindwa sasa hawa watu wadogo hivi ni nini wanasema? Lakini hawajui kuna kubadilishiwa jina. Mungu atupanue atupeleke pahali kiwango kingine. Tukue na kanisa kubwa, tukue na watu wengi, tuache kujidharau. Na usiwahi kosa kusema church yenye unaenda. Mimi najua mimi sifichangi. Mimi nikitembea na huko kwa barabara, mimi natangazanga. Hata nikiwa huko saa hii tulikuwa tunatembea, mimi sikuwa na aibu. Hatufai kuwa na aibu. Juu kesho hiyo ingine ni sisi tutakuwa wakuu. Hata tunafaa kufurahi. Mnajua kama hakunanga church ingine isipokuwa hii yetu. Si mmeona hata tukizunguka hivi watu walikuwa wanapanda huko kwa magorofa, wanatoka nje wanashindwa kwani kunaenda aje. Si wameona hapa kuna kanisa na kuna watu labda wao wanasikia keyboard. Hawajui hapa kuna watu wanamsifu Mungu. Tumesifu Mungu na Mungu amesikia. Bwana asifiwe. Huko tukaamua tutoke nje, tukazuia, tukakaa, tukajiona venye tulikuwa tunajiona Mungu ni nani. Akasema leo stima zinaakishwa zinazima, zinawaka zinazima. Mpaka tukati. Mpaka tukati. Kwa hivyo saa zile tuko hapa Mungu anatubadilishia majina. Na usiwahi jificha na usiwahi jidharau. Ati ujiulize kwa nini mimi nimepitia hii? Kwa nini Mungu niko hii? Hapana, lazima tupitie hiyo. Kesho hiyo ingine tukitokelezea zaidi ile ingine tutakuwa tumebadilishiwa maisha na tutakuwa tunakaa maisha ingine isipokuwa hii. Bora tukae ndani ya Kristo na tuamini Mungu mwenye ametuokoa. Shida yetu ni venye saa zingine tunaendaka tunachanga Mungu, tunataka kujiongoza. Tukijiongoza na huko nje mambo ikiharibika ndio tunakimbia kwa kanisa. Tunakuja kupiga magoti hapa tukisubuanga pasta. Mimi imeenda imeenda imeenda. Lakini mambo yetu saa zile iko mazuri. Hatuwezi karibia kwa kanisa. Saa zile mimi nimesikia niko na pesa mingi, ndio natokelezea naenda huko nje. Mwimbaji wa wimbo alikuwa anasema, wakati wenye wewe unaona mambo yako ni mazuri, wakati wenye unaona boma yako ni mzuri, wakati wenye unaona mko na maongeo mzuri na bibi yako, wakati wenye umeona watoto wako wanasoma, wakati wenye unaona mzee wako ako kazi, wakati wenye unaona biashara yako ni mzuri, nyenyekea kwa Mungu na umsifu. Biblia ilikuwa inasema hivyo. Juu sisi hapo ndipo tunakoseanga. Kuomba tunajua kuomba. Imani naweza kuwa nayo. Labda kuna kitu nalilia Mungu akupatie. Na akikupatia utafanya nini? Utanyenyekea kwa Mungu. Utakaa hapo ama utaenda. Tukibarikiwa tunatoroka. Mashida ikuja, sasa ndio najuanga niko na Pastor Chris. Hata hawezi lala. Ni mashida yenye niko nayo. Lakini wakati yenye mimi nasikia niko sawa, siwezi karibia. Kama saa hii tuko na project. Kuna watu wengi wataenda mashimo. Wengi. Wengi. Lakini ukipatana na yeye hapa amefunga kitambaa kama iko na roho ya Shiaredi. Yeye ni mshirika wa God Chosen. Na huwezi mtoa hapo. Lakini ukimuuliza church inalipangwa aje, yeye hajui. Yeye hajui. Lakini akiwa na shida, wawa. Hapo ndipo utajua ni mshirika. Hata huwezi karibia mtumishi juu ya mashida yenye yako nayo. Lakini saa hii tuko na project huwezi muona. Saa zile tunapika kachai, tunaambia tutoe kamia. Huwezi muona akitoa. Na ni mshirika, na ameokoka. Na tuko safari moja, na tuko safari moja. Hata tukiomba, kuna pahali maombi haitafika. Tunaweza sema aje tuko kimoja, tunashiriki pamoja, lakini kuna pahali inafikanga wewe unajiondoa, unarudi nyuma, wewe unajificha. Lakini wakati wenye unafika ni wakubarikiwa. Kama tukisema ni siku ya mafuta, kama leo ingekuwa siku ya mafuta tungekuwa tumejaa church. Tunapenda hivyo, si ndio? Tunapenda sana hiyo siku ya kupakwa mafuta. Tubarikiwa. Kuna mtu mwenye anachukianga baraka, hata mimi nazipenda sana. Lakini baraka lazima tuzingatie ndio tupatane nazo. Hata kama tutaomba, unamesikia wenye Biblia imesema Zakaria, hata Mungu yeye mwenyewe alikuwa anasema yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, alikuwa anamtolea ushuhuda. Kwa hivyo hata akiingia kwenye alikuwa anaingia kwa madhabahu, akienda kuomba Mungu, ndio Mungu alimtumania malaika wake.
Akuja amwambie kuanzia leo mashida yako ya kuwa bibi yako ni tasa imefika mwisho na utapata mtoto. Na kama hakukuwa mwaminifu, si lazima hata kama tunaomba na tuko na imani iko juu aje, lazima tuwe watakatifu. Si kuomba peke yake. Juu kuomba tunaombanga. Kama ni kuomba tunaombanga. Sasa hivi tungekuwa matajiri, lakini ni kama tuko na kasoro pahali. Lazima tuwe tuko na kasoro pahali. Na ndio tunaomba na Mungu atupatie chenye tunafanya nini? Chenye tunaomba. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, Mungu wetu ni mwema. Na Mungu wetu anatusikianga venye tunamuomba. Na atakuja kututimizia na atubadilishie majina na atutolee aibu. Kama mimi kuna kitu yenye naombanga Mungu akuje aniondolee aibu. Juu saa zingine hata nikikaa hivi nikiwa kwa kibanda nifikirie hiyo uchungu nasikianga ndani yangu, naanza kuomba kama wazimu. Hata kama akikuja saa zingine simuonangi. Juu nasikianga hiyo kitu inanifinya. Najua Mungu wetu atakuja kutuondolea aibu. Kila mtu ako na kamwiba kake kenye kanamdunga. Ukienda kuangalia saidi unasikia kana kudu. Unaambia Mungu kuja uniondolee nini? Kuja uniondolee kaka kamwiba. Na tukikaa tukiwa watakatifu na tumeamini na tunangoja Mungu, Mungu atakuja na atatuondolea na atatuinua na atubadilishie jina. Na Mungu ambariki na mtendee mema.
Amen. Tuweze kupigia dada wetu makofi mazuri kwa sababu ya hilo neno. Piga makofi mazuri. Makofi mazuri pia kwa kina dada. Hongera sana na mbarikiwe na hilo neno ambalo limekuwa neno zuri. Bwana Yesu asifiwe.